Anasema hili ni pambo la nyumba. What? What? Pambo la nini? Pambo la nini? Pambo la matofali. Mwanamke ni urembo wa nyumba, urembo wa nyumba. Ati pambo la nyumba. Anakuita barafu wa moyo. Mwambie mimi ni lungu la moyo wako. Moyo wako usipomgeukia Bwana nitausaga saga kabisa. Nitauponda ponda kabisa. Mimi sio pambo la nyumba yako. Mimi ni lungu la Bwana. Haleluya. Sikiliza. Hapa tunai watu wanaosafiri kwenda mbinguni. Sema usataka Mungu kwenda mbinguni, hiyo ndoa haitambuliki. Haitambuliki. Hana hata haya. Hana hata haya. Anakuita mrembo wangu. Hana hata haya. Na wewe unaitika. Ukome kwa njia leo. Ukome kwa jina la Yesu. Ukome, ukome, ukome kuitika. Mtu yoyote akikuita mrembo, hata niye vibinti, kuna mtu anakuita mrembo, binti mrembo, anakuita mrembo. Akome. Akome. Sio. Inaweza ikawa hajioni, anakufananisha. Lijitu bado liko ndani, halieleweki eleweki. Lakini ile jitu lililoko ndani hata alionyesha Mungu. Lazima wewe mwenyewe umejua nilikuwa kwa babu. Lazima unajua nilikuwa kwa babu. Lazima unajua kuna lijitu liko humu ndani. Hebu huyu mtu aone kidogo, aone kidogo. Lazima wakati fulani liweko jicho la kumwangalia mtu, kumuonyesha mimi sio yule aliyetoka kwenda kwenye kongamano. Huyu ni mwingine. Hili lilokuja ni jitu. Unajua nini? Nataka nikwambie, asiweko mtu vyovyote alivyokuchukulia. Hebu mwambie jirani yako, sisi ulivyochukuliwa na mwanadamu awaye yote, hata kama ni kwa makosa uliyokosea, usisi ulivyochukuliwa, hebu ishi ulivyochukuliwa na Baba, kwa sababu kilichokuacha hai sio makosa wala wema wako. Anayajua makosa yako, lakini aliyaacha ukosee kama ulivyokosea, ili kwa kuishi kwako watu wengine waweze kujua kukosea sio mwisho wa maisha.